bado atakuja kwa mlima.
Ndio.
Atakuja
kwa mlima.
Hawa watu wa mlima bro ni wengi ambao wakishirikiana tayari wanaweza kuwa wanapeana kama hivyo. Umeona wameweza kumpitisha daktari kuwa rais na ndio hivyo. Lakini sasa angle aliyeshika, sioni matumaini ya kwamba daktari atakuwa na kazi ngumu sana 2027, apende akatae.
Ndio,
Iwapo Rigathi atasimama na watu wake na aseme bana, njia ni hii. Unaona, itakuwa ni ngumu sana
kwa daktari
katika siasa zote tangu nikae wakati wa enzi za Kenyatta, za Moi, za Kibaki, za Uhuru.
Ndio.
Hii itakuwa ni uchaguzi mwingine wa hali ya juu sana, tena sana.
mgumu sana
Kwenda bila mlima ni ngumu.
Hayo ni maoni yake Daktari Fahamu Kazungu. Msikilizaji, anasema itakuwa ngumu sana bila ya kukwea mlima kwa daktari mwenzake. Haya ni maneno ya daktari kuenda kwa daktari mwenzake. Yaani tuseme sasa unampa angalizo daktari.
Namwambia sasa lazima awe ngangari kwa sababu sasa bila hivyo lazima strategy ipangwe sasa.
Ajitizame.
Unaona? Yeye amesema miaka miwili amekuwa na changamoto na ni kweli, si uongo by the way.
Ndio.
Hiyo hatudanganyani. President amekuwa na changamoto nyingi sana.
Ndio.
Kima mahakamani, anapigwa vita mahakamani, anapigwa vita kisiasa, hakuna kitu kina move. Unaona? Sasa amesema peupe, nimekuwa na changamoto ndugu zanguni, lakini sasa naamua njia ni hii.
Ndio.
Kwa hivyo kwa vile ameamua njia ni hii, basi huku kutakuwa na vikwazo. Je, atatoboa? Unaelewa?
Ndio.
Hapa kuna changamoto kali bro. Unaona? Manake aliyechujwa huko pia naye kwenda piga mziki wake tofauti. Na hatujui mziki wake utapiga aina gani.
Ndio.
Unaona? Lakini nina matumaini kuanzia sasa na mwaka ujao na huu mwaka unaokuja, rais lazima acheze kama yeye, manake amesema sana wakati wa kazi.
Ndio.
Wacha kazi ionekane.
Hapa kuna kumbukumbu ambayo inajirudia. Kuna historia ambayo inajirudia. Katika utawala wake Daniel Arap Moi muda wa miaka 24, miongoni mwa manaibu wa rais ama makamu wa rais wakati ule ilikuwa inatumika kama makamu wa rais wake waliokuweko ni pamoja na Mwai Kibaki, Josephat Karanja, George Saitoti na Musalia Mudavadi. Lakini tizama hiyo orodha vizuri sana. Mwai Kibaki, Josephat Karanja. Hawa wawili ni watu wa kutoka mlimani. Walitoka kwenye mlima, lakini baadaye na walifuatana by the way. Halafu akaja Profesa George Saitoti. Saitoti akawa na Moi kwa muda wa miaka 13. Sasa katika muda wa miaka 13, ukiondoa 24 kwenye 13 inabaki 11. Ina maana katika muda wa miaka 11 waligawanya hawa Mwai Kibaki na Josephat Karanja, ambapo walikuwa ni makamu wa rais na ni watu wa kutoka kwenye mlima, kwa sababu George Saitoti hakutoka mlimani, Musalia Mudavadi hakutoka mlimani. Lakini hapa kuna ashiria nini? Alienda miaka mingi zaidi bila ya kuwa na mlima na akaenda na hakuwa na tashwishi yoyote.
Ndio.
Hakusumbuka wala kusumbuliwa Rais Moi wakati huo.
Kwa hivyo katika maoni yako kama daktari wa siasa, mimi daktari wa mambo fulani fulani, katika maoni yako unaona anaweza kuchukua ruti hiyo na akafaulu?
Naona ni kama ni historia inajirudilia na unajua sasa mchezo unakuwa ni ule ule wa futiboli, lakini ujanja ni tofauti. Ndio unakuta kwa kuna klabu ya Arsenal inakuwa ni bora zaidi kuliko Manchester United kwa sababu wote wanacheza mpira, wanacheza watu 11, wanacheza dakika 90, kiwanja 70 kwa 100, lakini hawa wanapata matokeo bora, hawa wanapata matokeo duni, kwa sababu mchezo ni huo huo mmoja. Sasa naona kama kana kwamba Rais Ruto anajaribu kufuata hizi nyayo, lakini sasa inategemea na kudepend style anazozitumia. Unajua Moi alikuwa na style zake ambazo alizifanya huenda akafanikiwa. Kwa huyu bwana nina tashwishi, ndio maana nauliza leo, je, daktari atatoboa bila ya mlima? Kwa sababu ameamua na inaonekana anasonga mbele. Fajapo tusisahau bado anayo mlima, kwa sababu naibu wake bado ni wa mlima.
Lakini mlima siko mara kadhaa.
Sisi tunajua mlima ni mmoja. Sasa kwa sasa haya yanayoendelea inaonekana sasa mlima si wa watu wote. Yanayoendelea hivi sasa inaonekana mlima si wa watu wote.
Kwa sababu sijaona akifagilia sana kuhusiana na mambo ya Kindiki kwa pale. Wengi unaona wana complain.
Hawakukubali haswa.
Kama ni mlima wangefurahi pia.
Sasa ndo nasema mimi ninavyojua, najua ya kwamba mlima ni mmoja. Lakini kwa vituko vinavyoendelea hivi sasa naona kama kumbe si mlima si mmoja.
Sasa kwa vile president aliamua kufanya hivi. Wacha nikupe siasa fupi.
Ndio.
Na upuzi wangu ulionao kwenye akili yangu. 2027 iwapo watu wa mlima, especially ndugu zangu wale wa Kikuyu, watakuwa wanategemea kingpin kuwa Rigathi Gachagua.
Ndio.
Sikudanganyi. Ruto atakuwa ameingia mapema sana.
Aha.
Ushaelewa? Kwa sababu bado Gachagua hana power ya kukusanya mlima.
Ndio.
Na mfano rahisi ni kwamba umeona impeachment yake watu walikuwa very busy kufanya kazi. Unaona?
Na ilikwenda kwa haraka sana.
Hana mshiko. Unaona? Waliompinga pale bungeni ilikuwa ni watu kama 5 6 na ndio hao wanafurushwa kwenye mkutano huo. Ushaelewa? Kwa hivyo hapo mimi naona kama Ruto bado hana kizuizi kwa upande huo.
Ndio.
Unaona? Laiti angeniambia kwa mfano kama saizi uchaguzi unaokuja, baba aseme kuanzia leo mimi nimepanga katika list iwe ya urais kwa mfano.
Ndio.
Iwe nasema kwa mfano, si ni kweli eh? Katika ile karatasi ya uchaguzi ya kura, katika viti vya president, kwa mfano awe ni Daktari William Samoei Ruto.
Ndio.
Kwa nia tamu ya pili. Alafu pale pale kuwe na upinzani, Kalonzo Musyoka pia anapigania urais.
Aha.
Alafu watu wa ODM waseme safari hii kwa vile baba hayuko, baba aseme bana nataka Gladys Wanga awe ni mama wa kwanza kupigania kiti cha urais upande huu.
Ndio.
Bro, nakwambia ukweli. Namba 3 hapa atakuwa nani? Kalonzo. Kwa sababu Gladys Wanga anapendwa mpaka huko mlima. Yule mama yuko na power mbaya sana. Ushaelewa?
Ndio.
Gladys hapendi kwao peke yake, mpaka huku mlimani pia anapendwa.
Anapendwa mpaka mlimani huko.
Ushaelewa?
Sana.
Akipata support ya baba tu, oe mwanangu ni hivi eh. Umeona kidogo mlima mjajipanga. Na Gachagua nadhani hatapigania president kwa sababu si amempichiwa.
Ndio.
Kwa hivyo hataweza kusimamia kiti kwa sasa. Lakini labda apate support ya Gladys Wanga, apate support ya mtu mmoja tu kutoka mlima. Baba endorse. Ngome imeisha.
Kalonzo atakuwa watatu.
Hata kwa watatu ama wanne kama Wajackoyah atakuwa ameingia.
Msikilizaji, dakika ni 31 zimekatika.
Kwa hivyo mlima kwa sasa, mimi nasema kweli. Sioni kama kuna mtu anaweza kumzuia sana.
Ndio.
Kuna pingamizi pale mlima la president kutoingia. Maana kama ni tegemeo ni Gachagua. Hii ngoma hii itakwenda mpaka miaka 40 mbele.
Kwa hivyo kama wakibadilisha tegemeo ndio tunazungumza mambo mengine.
Mambo mengine.
Ni hisia zake na maoni yake Daktari Fahamu Kahindi. Msikilizaji, Fahamu. Samahani bwana. Kuna mtu hapa.
Hebu tingisha kichwa ndugu. Tingisha kichwa bro.
Na hayo ndio makosa kuanzia jana nasema wacha tutingize kichwa. Haya. Pole sana. Ni Fahamu Kazungu. Si Kahindi. Unajua hapa kuna mahali kwenye huu mkutano hapa imefika mahali kuna jamaa kutoka Hindi anazungumza. Na mimi nilikuwa nimeangalia hapa katika huu mkutano wa jana wa juzi wa Ruto wa kanisani kule. Haya, 0727444454 au 0738648881. Hizi ni nambari za moja kwa moja hewani msikilizaji, na ujumbe mfupi pia tunapokea kwa hapo. Je, Daktari William Ruto atatoboa bila ya mlima? Kwa sababu imeonekana ni wazi hivi sasa ametoka katika mlima na ameelekea katika sehemu za Nyanza na Magharibi. Ametoka mlimani ameelekea Nyanza na Magharibi. Na baada ya hapo ushahidi ni pale aliposema kwamba tumemaliza shida tulizokuwa nazo miaka miwili, na hizo shida tushamalizana nazo. Kwa sasa muungano huu mpya tutaenda nao na tutafanya kazi miaka 3, akimaanisha baada ya kumpata Kithure Kindiki kama naibu wake wa rais.